Afisa wa habari mwenye wachezaji quality ambao klabu kubwa kama ya Singida Fountain Gate wana hadhi hiyo, na nafikiri Watanzania wengi wameweza kushuhudia aina ya viwango ambavyo wamevionyesha. Kwa upande wako, neno lako la kwanza kabla ya msimu kuanza, maana tunajua mna takriban wiki moja ya maandalizi kabla ya kukutana na mnyama.
Inawezekana mimi ndio kama msemaji mwenye furaha zaidi kuanzia mwezi huu kwa sababu tumeuanza vizuri, tumecheza na timu kubwa, timu bora barani Afrika, na hawakuja kucheza kimasihara masihara.
Kwa sasa kuanzia mwezi huu.
Mechi imeonekana uwanjani hapa, wamecheza mpira mkubwa sana, lakini wamekutana na timu ambayo imejiandaa vizuri, imeandaliwa vizuri katika kipindi cha pre-season. So tunaamini tumeanza vizuri na hii itakuwa ndio mwendo wetu mpaka mwisho wa msimu.
Kwa aina ya wachezaji quality players ambao wamesajiliwa na Singida Fountain Gate, wengi wao labda wangesema majina haya tunafahamu na uwezo tunawafahamu. Singida Fountain Gate wanalenga nini kwenye NBC, FA pamoja na mashindano ya kimataifa?
Kwanza ni kawaida sisi kusajili wachezaji wenye majina makubwa, na si majina tu, wenye uwezo mkubwa, quality players. Huo ndio mkakati wetu. Tumeanza msimu wa kwanza na mkakati huo Singida Big Stars, sasa hivi Singida Fountain Gate, the Big Stars bado wapo pale. So ni mkakati wetu na lengo ni kuhakikisha kwamba tunafikia malengo yetu kwa kutumia wachezaji ambao tayari wanajua wanachokifanya. Hawa wachezaji tunawasajili kwa sababu tuna malengo ya kufanya vizuri. Hatutaki kuwa ni timu ya msimu mmoja msimu wa pili kupotea. Tunataka kuwa ni timu ya ushindani na tuongeze ushindani kwenye ligi yetu hapa nyumbani, lakini pia kwenda kujenga heshima katika medani za kimataifa. Simba wamefanya kazi nzuri sana kimataifa, wametengeneza msingi mzuri, halikadhalika Young Africans pia, na sisi Singida tunatamani na tuje kuongeza nguvu pia, kwa sababu mwisho wa siku nchi yetu inaheshimika. Kwa hiyo tunachokifanya ni kukuza soka letu, lakini pia kuheshimisha nchi yetu.
Ni kama watu wameanza kuogopa baada ya kumuona Onyango anachechemea. Tunaweza kutoa pressure kwa mashabiki kuelekea ngao ya jamii?
Angebebwa kwenye kile kimachela kile kidogo, hata mimi ningekuwa na wasiwasi, lakini kama ameweza kujikokota hapa vizuri, naamini madaktari wetu tuna jopo zuri sana la madaktari professionals kabisa, wataenda kumganga vizuri na atakuwa yuko sawa. Sidhani kama ni injury serious sana.
Kwa pira lililopigwa hapa, salamu gani unawapelekea Simba Sports Club?
Sisi focus yetu kubwa ipo katika mechi ya tarehe 10 dhidi ya Simba, na hata mechi ya leo tumecheza kwa tahadhari kubwa sana. Mimi nilichokuwa nakiona kwa wachezaji kwenye maandalizi ya pre-season sio nilichokiona hapa. Nilichokiona hapa ni robo ambacho kimefanyika kule. Kwa mchezo wa leo ulikuwa ni wa tahadhari, haukuwa ni mchezo wa ushindani. Mchezo wa ushindani utakuwa ni tarehe 10 dhidi ya Simba Sports Club.
Neno lako kwa mashabiki wa Singida Fountain Gate.
Tunawashukuru na tunawaambia tumewaletea timu nzuri, ni jukumu lao kutusupport kama walivyokuja hivi kwa wingi. Kwanza wametushangaza, wamekuja wengi sana. Tunajua huu moto umeanza hivi, twende hivi hivi mpaka mwisho.
Shukrani sana.
Asante.